Wewe kumwambia huyo Wasima imekusaidia nini wewe? Eh? Yaani mambo uyaanzishe mwenyewe, afu utafute sehemu ya kuyamalizia. Ya uzima kweli hayo?
Hivi kwani wewe kuongea taratibu uwezi mpaka tupigizane kelele eh? Hivi kwa nini unapenda kunidharau mke wangu?
Wewe ndio unanidharau. Yaani mambo ya ndoa yako uende kumwambia rafiki wa mkeo, kama sio kunidharau huko ni kitu gani? Eh? Sasa ngoja tuone wewe Wasima atakusaidia nini wewe mshenzi.
Wewe mimi mshenzi? Salina, sipendi matusi. Sipendi matusi. Nitakukafua sasa hivi.
Wewe jaribu. Jaribu kama kweli wewe mwanaume umetimia juu na chini. Jaribu. Nipige sasa, unasubiri nini? Nipige.
Wewe hizo dharau unazoleta, wewe endelea nazo tu. Lakini ipo siku nitamjua huyo anayekupa kiburi. Kwa sababu si unafanya kila kitu unaona kama kilivyo eh? Sawa, haina shida.
Utanifanya nini bwana wewe? Kwanza wewe mtu mwenyewe hapo ulipo ujielewi.
Mimi sijielewi. Mimi sijielewi. Wewe, mimi najielewa vizuri tu na nitakukafua wewe. Hey.
Utani nini? Nini? Hebu rudia tena nisikie. Wewe kama unawashwa, niguse alafu uone cha mtema kuni.
Mimi nawashwa. Mimi nawashwa. Sawa, wewe endelea na mambo yako hayo. Oho.
Bwana wewe, kwanza wanaume wenyewe wapo kibao. Kwa usinitishe kwa chochote kile. Kila mtu afanye mambo yake bwana.
Sawa, sawa. Haina shida. Wewe endelea kulopokwa tu. Endelea.
Wenzao hawapigi makelele. Kupiga piga makelele ni ishara ya kushindwa. Kila mtu afanye mambo yake bwana. Alafu tuone nani mshindi.
Au sio? Hapa nitakuja kukaa mkunyonge bure wewe. Hello?
Upo wapi?
Niko hapa mitaa ya kwa mjumbe hapa mzee Mtupa. Mke wangu amebadilika sana siku hizi na sijui hata kwa nini.
Unamaanisha nini shemeji?
Yaani imefikia muda najisahau kama mimi ni nani kwake. Nimevumilia sana lakini naona kabisa naelekea kushindwa. Nitachoka. Naelekea kuchoka.
Basi twende shemeji. Twende. Twende bwana.
Hapana. Unatakiwa umuelewe wakati mwingine mwenzako anakuwa amechoka. Mbona kwa hivyo lakini?
Kwa wewe kaja kushtakia wewe kama nani kwa mfano?
Lakini si rafiki yako. Na hili jambo linaweza kuzungumzika. Una nini wewe? Amekata simu.
Ah. Nilijua tu. Ana amekuwa na maamuzi yake binafsi sana, sio kwa nini amebadilika mno. Nini? Unataka kufanya nini?
Mbaja.
Unataka kufanya nini?
Kiona ni mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura usije nikumba mimi, anataka niteke kwa visa visa na vishawishi vingi, mke wangu nyumbani pata shika, hapo ndo naposa shinde.
Mwanamke kachanganyikiwa ni?
Mbaja. Naomba unisamehe sana.
Acha ujinga wewe. Mimi siwezi kufanya huo upuuzi wako wewe. Acha mambo ya kijinga hapa, bado fanya vitu vya maana, hata mambo ya
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa shoga yangu.
Hey, kumbe ndio ilivyokuwa hivyo. Mimi sikujua shoga yangu.
Hata Mune hakuwa anajua. Mimi ndio nimemwambia. Kwa hiyo kweni naye makini, la sivyo yatawakuta mambo. Hey. Achana naye huyo. Kwa akili kichwani kwako shoga yangu.
Ah, we subutu hanifanyi lolote, sio hapa sio pale, kokote na vyovyote anavyotaka, na mimi ndo nataka hivyo hivyo.
Hey.
Hey.
Halo. Haya, mimi nipo.
Haya haya, shoga yangu, umesikia mambo haya?
Oh. Nimesikia. Wewe mwache.
Mwache ajichanganye, mwache ajichanganye, namtafute, yani namtamani kama nyama. Hey.
Haya.
Hivi wewe kumwambia wewe Wasima imekusaidia nini wewe? Eh? Yaani mambo uyaanzishe mwenyewe, afu utafute sehemu ya kuyamalizia. Ya uzima kweli hayo?
hivi. Kwani wewe kuongea taratibu uwezi mpaka tupigizane kelele eh? Hivi kwa nini unapenda kunidharau mke wangu?
Wewe ndio unanidharau. Yaani mambo ya ndoa yako uende kumwambia rafiki wa mkeo. Kama sio kunidharau huko ni kitu gani? Eh? Sasa ngoja tuone wewe Wasima atakusaidia nini wewe mshenzi.
Wewe mimi mchezi. Salina, Salina, sipendi matusi. Sipendi matusi. Nitakukafua sasa hivi.
We! Jaribu. Jaribu kama kweli wewe mwanaume umetimia juu na chini. Jaribu. Nipige sasa, unasubiri nini? Nipige.